Suala la udhalilishaji limekuwa ni la kawaida kusikika masikioni mwa watu, licha ya kuwa kuna nguvu kubwa inatumika ili kuondosha vitendo hivyo, lakini bado vitendo hivyo vimekuwa vikiendelea, huku kukitajwa sababu tofauti zinazopelekea vitendo hivyo kukithiri, ikiwemo suala la mazungumzo baina ya mzazi na mtoto wake kuwa finyu. Zapha Plus kwa ufadhili wa UNESCO wametoa mafunzo kwa walimu na waratibu wa shehia sita zilizochaguliwa kufanyiwa majaribio ya mradi wa kuimarisha mawasiliano baina ya mzazi na mtoto wake.
Mimi naitwa Mariam Charles, natokea Zapha Plus. Ni katika mafunzo haya ambayo yamefanyika siku 6 katika jengo hili la Kidongo Chekundu, yalikuwa ni mafunzo yanayohusu kupitia mwongozo au tunaweza kusema ni manyo ya mazungumzo yetu, mawasiliano kati ya mzazi na mtoto wake. Lengo hasa ya mafunzo haya, tumeweza kuchagua shehia sita za majaribio ya mradi ambayo ni shehia ya Kama, shehia ya Mbuzini, shehia ya Kianga, Mtopepo, Mtofaani na Bumbwisudi. Kwa hiyo kupitia watu hawa ambao tunafanya kazi pamoja na waratibu pamoja, katika kila shehia tumechukua takriban washiriki wawili. Kwa wao tumekaa pamoja kuweza kuona vipi tunaweza kutumia hii manyo. Lakini manyo hii pia ni sehemu ya kukusanya maoni ambayo tunaweza tukaitumia sasa kwenye kuireview hii manyo. Je, kweli hizi mada ambazo zimeandaliwa zinaweza kwenda kuleta msaada katika jamii? Kiukweli training ilikuwa ni nzuri, washiriki wote walikuwa na mwamko na kila mmoja aliona kwamba kweli kama manyo hii itaweza kurekebishwa, kufanyiwa kazi na wanajamii nao wakatoa mawazo yao, basi itaweza kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye jamii.
Miongoni mwa waliopata mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Hili darasa sijawahi kuliona toka kutembelea kwangu. Leo nashukuru sana, ili darasa ni zuri kwa upande wangu. Lakini vile vile naahidi kwa Mwenyezi Mungu kwamba maelezo yote niliyopewa hapa mimi tutayafanyia kazi kwa mujibu vile tulivyosomeshwa. Lakini mwanzo wa darasa na mwisho wa darasa, kwanza mwanzo nilikuwa na oga oga kwanza, lakini sasa hivi kumaliza darasa nimeshaelewa na nimeshazoea. Nashukuru alhamdulillah, na naamini kwamba haya niliyopata yote hapa nitakwenda kuwaeleza wenzangu na tutafanyia kazi na mrejesho utakuja mzuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Lakini kutokana na hali ya walimu wetu jinsi walivyokuwa mahiri katika kutoa mafunzo, naamini sote tumeweza kuipata elimu ile inavyotakiwa na tutaweza kwenda kutoa mrejesho katika sehemu husika. Na inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe uwezo wa kuweza kuelimisha na kuweza kufikia lile lengo tunalolihitaji, na si jengine, watoto warudi katika hali yetu ya mwanzo tulikotoka na waweze kufikia lile lengo tulilo.
Ikumbuke kuwa huu ni mradi mfupi wa majaribio wa kuimarisha mawasiliano baina ya mzazi na mtoto wake unaotekelezwa katika shehia sita za wilaya ya Magharibi A Unguja. Mradi huu unatekelezwa na Zapha Plus kwa ufadhili wa UNESCO.